Qur'ani kitabu cha pekee ndio kimetaja idadi ya miezi na namna ilivyotaja kuwa kuna miezi 12 iliyo mitukufu. Sasa katika hiyo miezi 12 ambayo Mwenyezi Mungu ameitaja mitukufu yote na minne ndo bora na mitukufu zaidi katika hiyo miezi 12 ambayo Mungu kaileta katika mwezi mwandamo, miongoni mwa miezi hiyo ni mwezi wa mfunguo tatu, au kwa ukipenda jina lake haswa unaitwa mwezi wa Dhulhijja.
Dhulhijja
Mwezi wa Dhulhijja ndio katika kalenda ya Kiislamu ndio mwezi wa 12, ndio mwisho wa mwaka.
ndo mwisho wa mwaka. Sawa sawa.
Sasa mwezi wa Dhulhijja ni katika miezi ambayo Mwenyezi Mungu ameupa baraka na siri kubwa, na yako matukio mengi ameyafanya ndani ya mwezi wa Dhulhijja. Tukio
Tupanywe maji hapo. Tukio la kwanza, mtazamaji kuwa makini kwenye kusikiliza na kufuatilia.
la kwanza lililofanyika ndani ya mwezi wa Dhulhijja, siku ya mwezi mosi Dhulhijja, siku ya mwezi mosi Dhulhijja ndiyo siku Mwenyezi Mungu alimsamehe Nabii Adam.
Dhulhijja.
Unajua Adamu alifanya kosa peponi na Hawa kwa kula kukaribia katika mti.
Naam.
Mwenyezi Mungu anamwambia wala takaraba hadhihi shajara fatakuna minal dhalimin, usiukaribie mti huu msije mkawa wenye kudhurumu nafsi zenu.
Nafsi zenu.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Mungu alipowakataza, Ibilisi akaamua kwenda kuwageuka. Shetani akaenda kumshawishi Hawa, akaambia Mwenyezi Mungu kakukatazeni kwenye mti kwa sababu mkienda mtaona ufalme na nafasi mlionayo.
Sahihi.
Hawa akakubali, akaenda katika ule mti. Alipofika katika ule mti akamshawishi na Adam. Walipokwenda katika ule mti, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliwapa sharti kwamba katika ile pepo watembee kila mahala, lakini kwenye ule mti tu wasiende.
Tu wasifike pale.
Na hii ilikuwa Mungu anataka kutuonyesha kwamba mwanadamu anachokatazwa ndio atapenda kufanya. Ile ni historia Mungu aliiweka ili duniani tunapokuja tutambue kinachokatazwa na mwanadamu Mungu ndo yani anachokataza Mungu ndo mwanadamu anakipenda.
Mwanadamu anapenda kufanya.
Na huu ndio kweli. Yani vitu vyote vya haramu ndo mwanadamu anapenda kuvifanya na vitu vyote vya halali mwenye mwanadamu anapenda kuvichukia. Niambie wewe, kati ya mpirani na swala ya Ijumaa wapi watu wanajaa sana?
Sasa mpira ni watu wanajaa.
Kwa sababu hiki cha haramu, hiki cha halali, hiki ni mchezo na upuuzi, hiki thawabu na ibada.
Kabisa.
Mpirani unaingia kwa pesa, lakini msikitini nani anakubali kwenda?
Tena anaingia kwa pesa. Bure.
Tena mtu yuko tayari aache kwenda msikitini muda wa swala kwa sababu tu anakwenda kuangalia mechi ya Simba na Yanga au Yanga na Azam, dabi ya Kariakoo au dabi ya Dar es Salaam.
Anakwambia mwenyewe na wai.
Sasa niseme tu kwamba Mwenyezi Mungu akajalia siku ya mwezi mosi la mfungo wa Dhulhijja, mwezi wa Dhulhijja, siku ya mwezi mosi ndiyo siku Mwenyezi Mungu aliyomsamehe Nabii Allahi Adamu makosa yake.
Adam.
Yani alipoleta matauba yale ya kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha na Mwenyezi Mungu alipomkubalia, ile siku aliyomwambia sasa nimekusamehe makosa yako, ilikuwa siku ya mwezi mosi Dhulhijja.
Dhulhijja.
Kwa hiyo mwezi wa mfungo tatu, kwa hiyo mwezi wa mfungo tatu una historia. Historia ya kwanza ndiyo siku baba yetu Adamu alisamehewa madhambi yake yote aliyoyafanya akiwa peponi, na Mwenyezi Mungu kumpa msamaha.
Madhambi yake yote.
Ilikuwa siku ya mwezi mosi, mwezi wa Dhulhijja. Atakayefunga siku ya mwezi mosi Dhulhijja, malipo yake ni kusamehewa madhambi yake yote yaliyopita na yajayo kwa mwaka mzima.
Atakayefunga hizo siku 10.
Kwanza ile ya kwanza tu, kama Adamu alivyosamehewa madhambi na utasamehewa.
Ile siku ya kwanza tu. Subhanallah.
Kwa mtu anayefunga mwezi mosi Dhulhijja aandike kusamehewa ni lazima. Anayefunga kwa hofu na kutaraji malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu atamsamehe madhambi yake yote yaliyopita, yote yaliyopita, kama alivyosamehewa Adamu alayhi salatu wassalam. Muislamu unangoja nini kufunga hiyo siku?
Faida hizi Waislamu tunazikimbia faida hizi. Mungu akupe nini? Aha.
Unajua umati Muhammad, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameupa zawadi maalumu ya misamaha, yani kama vile mabando ya ziada ya bure ambayo akiyatumia anaenjoy katika maisha yake. Lakini Waislamu wenyewe tu ndo tumekuwa hatujui thamani yetu, hatupendi kujifunza.
Hatupendi kujifunza.
Lakini siku ya mwezi pili Dhulhijja, siku ya mwezi pili Dhulhijja, Ndiyo siku Mwenyezi Mungu aliyomsamehe Nabii Allahi Yunus au Yona. Yunus aliyekuwa katika mji wa Ninawi, ambaye alifanya kazi ya dini kwa miaka kadhaa, watu wakakataa kumfuata. Yunus akaomba Mwenyezi Mungu, hawa watu wakaidi, wape tu adhabu, waadhibu hawa, mimi nasema hawanielewi. Mwenyezi Mungu akamwambia, nimekusikiliza Yunus, mimi nawaadhibu hao watu, lakini waambie adhabu nitaleta kwa ishara. Siku ya kwanza itakuwa Ijumaa, ishara itakuwa mawingu yatabadilika rangi. Siku ya pili Jumamosi, mawingu yatabadilika rangi. Siku ya tatu Jumapili, mawingu yatabadilika zaidi rangi, na ndo nitaileta adhabu yangu, nitawaadhibu wale wote wanaoniasi katika mji huu. Nabii Allah Yunus alipojua hilo akawaambia wana wa Israeli kwamba nyinyi mnamuasi Mungu, Mungu hapendi mnachofanya, na Mwenyezi Mungu amekasirika na kuleteni adhabu ikifuka mwezi wa mfungo siku ya Ijumaa mwezi huu, Mungu anawaadhibu nyinyi, anaigharikisha nchi yenu. Mayahudi waliposikia hayo maneno wakacheka sana, wakasema yani Yunus anaongea na Mungu eti atuletea adhabu. Sasa yeye mwenyewe yuko hapa hapa, kama adhabu imekuja sina mwenyewe anapigwa.
Na mwenyewe anadhurika hapa hapa.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia ndani ya siku ya Ijumaa mawingu yalipobadilika, wazee walipoligundua lile tukio kwamba hapa kweli gharika itakuja, ishara zote zipo, wazee wakaitisha vikao vya dharura, wakawaambia watu, kama tusipomlilia Mungu adhabu inakuja kweli. Nini cha kufanya? Twendeni jangwani tukamwombe Mungu. Amri ikatolewa, watoto wa wanyama na watoto wa binadamu wote marufuku kunyonya, wakawekwa mbali na mama zao. Watoto wa wanyama wakafungwa peke yao, watoto wanyama wakafungwa peke yao, watoto wakawa wanalia ili kutaka manyonyo ya wazazi wao, lakini hawayapati.
Yaani watoto wao.
Wanadamu pia ikawa hivyo hivyo, hawapati kunyonya. Wakubwa wakalia katika uwanja kumbembeleza Mwenyezi Mungu. Mungu alipoona hao wote viumbe wote hawa yani wanalia kwa dhiki na shida, wanalia hawana pa kujiegesha. Watoto wa kibinadamu wanalia, binadamu wanalia, watoto wa kiwanyama wanalia, wazazi wao wanalia, na hali imekuwa mbaya. Mwenyezi Mungu akaleta msamaha. Mungu anapenda sana kilio, yaani Mwenyezi Mungu anapenda sana chozi lako wewe msikilizaji wangu na mtazamaji wangu unayenitazama.
Naam, anapenda sana waja wake.
Mwenyezi Mungu anapenda sana chozi lako. Yaani ukiwa una mazonge yamekushika, ukiwa na mambo magumu yamekukamata, wewe usiumize kichwa, nenda tenga muda, lia kwa Mwenyezi Mungu, dondosha chozi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mbembeleze Mwenyezi Mungu, uone Mwenyezi Mungu atakavyokuletea mabadiliko katika maisha yako.
Lia.
Acha kulilia mademu.
Vijana mnaambiwa mwache kulilia mademu.
Yaani mtoto wa kiume unamkuta anadondosha chozi analilia demu badala ya kumlilia Mwenyezi Mungu. Yaani mtu ana madhambi pa kuyaweka hana, analilia mademu, upuzi mtupu.
Ujinga huo. Naam.
Kwa hiyo watu wakalia sana kwa Mola. Mola akawaona viumbe, akawaonea huruma watoto, akajibu dua, akasitisha maamuzi ya gharika na adhabu. Yunusi ilipofika usiku wa Jumapili kuamkia Jumatatu, ambao ndio adhabu itatokea na hakuna na dalili za mawingu zimepotea, kwenye ule mji mfalme aliweka amri, mtu yeyote atakayedanganya taifa kwa taarifa za kitaifa, huyo mtu lazima adhabu yake kuuawa. Yunus alipokuwa yeye ndo katoa taarifa kwamba mji utagharikishwa, watu watakufa, na Mungu kaahirisha adhabu, Yunus akawa tayari ameingia matatani na ni lazima auawe kwa kosa alilolisema la kuidanganya ulimwengu na kulidanganya taifa kwamba litagharikishwa.
Awawe. Litagarikishwa.
Yunus akaona nikibaki hapa nitakufa kweli. Unajua kukimbia suna eh?
Naam, kimbia sunna.
Kimbia suna. Yunus akaona hapa akamatwi mtu, apacha ujinga. Akakimbia akaenda baharini. Fika baharini akakuta kule kuna watu wanasafiri na jahazi kwenda upande wa pili wa mji.
Naam.
Yunus akaingia kwenye jahazi, safari ikaanza. Katikati ya bahari mawimbi yakasuka, mawimbi ya maana, chombo kinataka kuzama. Watu wanaulizana, jamani, kuna nini humo? Mbona haijawahi kutokea? Manaoza wa safari ya majini wanasema, sisi kwa kanuni na uzoefu tuliosoma safari za namna hii, ukiona jahazi linataka kupigwa na upepo na sio msimu wa upepo, jua kuna mtu kamkimbia bwana wake. Humu ndani humu kuna mtu keshakimbia mahala anapotakiwa alesimamiwe.
Kwa hiyo alipokwenda kulichunguza lile, wakapiga kura, nani anaonekana ndo ana gundu lililopelekea wao watake kuzama. Mara ya kwanza kura likamwelekea Nabii Allah Yunus, ndo mwenye gundu.
Mwenye gundu.
Mara ya pili kura ikamrudia Yunus, ana gundu.
Gundu.
Mara ya tatu ikamrudia Yunus, ana gundu.
Ana gundu.
Watu akasema huyu huyu. Sasa lakini nabii wa Mungu huyo mjui, asema wapi, acheni mambo yenu. Nabii wa Mungu atatuua, mpelekeni kwenye maji. Wakakamata
Wakamtosa kwenye maji.
Walipomtosa samaki chewa akaja akamchukua akammeza yule. Yule samaki chewa kutembea maili kadhaa kutokana na udogo wake, na yeye likaja samaki jingine kubwa likammezelea mbalini.
Meza naye
Kwa hiyo akajikuta chewa yuko ndani ya chewa na Yunus yuko ndani ya chewa wawili.
ndani ya chewa
Lile samaki kwa sababu lilikuwa kubwa sana, likawa linakwenda deep sea, chini kabisa ya bahari.
mbali kabisa.
Yaani ilifikia mahali Nabii Yunus alikuwa ndani ya viza vitatu kama Qur'ani inavyosema. Alikuwa ndani ya kiza cha bahari, alikuwa ndani ya kiza cha samaki, na samaki alikuwa ndani ya kiza cha samaki.
Wake ya kizazi cha samaki
Kule alikaa usiku mitatu na michana mitatu.
mitatu
Wakati yuko chini kabisa, deep sea kule chini kabisa, Mungu akamletea ilham Nabii Allah Yunus, akaanza kusikia sauti za adhkari na tasbihi katika masikio yake.
yake.
Kule chini kuna viumbe wanamsabihi Mwenyezi Mungu. Ukisoma katika sura ya 61 Mwenyezi Mungu anasema yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardhi, vinamtukuza na kumsabihi Mwenyezi Mungu viumbe vya mbinguni na ardhini chini vinamtukuza. Ina maana chini kule kuna viumbe vinaleta adhkari, tasbihi na nyiradi, vinamtaja Mwenyezi Mungu kila sekunde inayokwenda duniani, kila muda unaokwenda duniani wanamwabudu na kumtukuza Mungu. Tukio hili lilipotokea, Nabii Yunus aliposikia zile sauti, na yeye akatengeneza uradi wake ambao Mungu alimletea kama ilham, akasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Maneno haya akawa anayasema Yunus kumbembeleza Mwenyezi Mungu kule chini. La ilaha illa anta, hapana mola anayestahiki kuabudiwa isipokuwa wewe. Subhanaka, utakatifu ni wa kwako Mwenyezi Mungu. Inni kuntu minadh-dhalimin, hakika yangu mimi nimeidhulumu nafsi yangu.
Yeye ndo alianza
Yunus anasema maneno hayo, yuko ndani ya tumbo la samaki, samaki yuko ndani ya samaki, samaki yuko ndani ya maji, deep sea, chini kwenye kiza, hata huwezi kuona, ni darkness ya ajabu, chini kabisa huko kwenye kiza cha bahari. Nabii Yunus afikia mahala akawa anatamka hayo maneno. Mwenyezi Mungu alipomuona akayatamka maneno hayo, akamsamehe kule kule chini, akamkitikia dua yake. Yule samaki akapewa amri apande kurudi juu, na wakati anammeza yule samaki wa kwanza, anammeza Yunus, Mungu alimwamrisha samaki akamwambia, sikumleta Yunus ili awe chakula, nimemweka awe sehemu ya chumba cha akiba. Yani Mungu amemtuma samaki akawe sanduku la kumhifadhia Yunus. Na Mwenyezi Mungu anasema lau Yunus asingesema maneno haya, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, kule chini ya maji angembakiza ndani ya tumbo la samaki mpaka siku ya Kiyama.
mpaka kiama kinasimama.
Angembakiza hapo kama alivyomweka Yesu mbinguni. Lakini kwa maneno yale Mwenyezi Mungu akasema wacha nimtoe. Akamtoa samaki akaja. Alipokuja yule samaki akaenda, alipofika maji makubwa yanayomtosha yeye, akamtema yule samaki wa kwanza. Samaki wa kwanza naye akaanza safari.
Mdogo yule.
Ilikuwa bonge pia dude, kwa sababu dude linaweza kumweka mtu ndani, sio dude dogo.
Sio mdogo, huyo ni mkubwa.
Na yeye naye akaanza safari, akaenda mpaka ufukweni, naye akamtema yule samaki, akamtema Yunus. Yunus akatemwa pembezoni mwa maji, akaanza kupigwa na mawimbi, akasogezwa mpaka ufukweni mwa bahari, akawa kalala, akachoka. Nabii Yunus amesuffocate. Amesuffocate kwa sababu ya kukosa hewa ya kutosha ya oxygen akiwa chini ya tumbo la samaki. Kwa nini Mwenyezi Mungu alimjalia samaki Yunus alipomeza samaki, alipomezwa na samaki, muda mfupi samaki naye akamezwa?
Mezwa na samaki.
Lengo lilikuwa nini? Yaani kwa nini Mungu alifanya hivyo? Kwa sababu kama Yunus angebaki kwa samaki wa kwanza, angekosa hewa ya oxygen ya moja kwa moja, kwa sababu samaki anapopumua kwenye mapezi, maji yanapita kwenye mapezi.
Ili samaki huyu aliyopo ndani abaki kuwa kama chumba au sanduku kinachohifadhi hewa ya oxygen, lazima naye awe kwenye samaki anayepumua juu ya maji, ili maji asimpate huyu, ili huyu asiwe anayesukutwa na maji, ili yule aliyopo ndani mwake, huyu akiwa anapumua, huyu wa juu hewa, huyu anaivuta akiipeleka tumboni, huyu Yunus anastirika kama vile kawekewa mtungi wa gesi wa kupumua, aendelee oxygen kuitumia hapo mpaka atakapotolewa.
Sasa. Ana wagesi wa oksijeni.
Ila hewa haikuwa ya kutosha. Kwa hiyo aliposhushwa, alipotapikwa katika ufukwe, alikuwa amepata kusuffocate. Hewa ya oxygen ilikuwa imepungua. Nini Mwenyezi Mungu alichokifanya kumnusuru Yunus? Kisikilize.
Tupe dawa, tupe dawa. Mpenzi mtazamaji, usisahau tu kusubscribe, usisahau kucomment, pia kulike, utakuwa umetisha sana sana. Naam, tuendelee.
Mwenyezi Mungu akafanya maajabu pale pale. Yunus wakati anatapatapa pembezoni mwa maji, fahamu zimemrudia, anapuliza hewa vizuri, afahamu zinamjia. Sekunde chache tu, ana njaa siku tatu hajapumua vizuri. Mwenyezi Mungu akajalia pembezoni mwa yale bahari, pembezoni mwa ile eneo la bahari, fuko ya bahari, akaja ndege akajisaidia mbegu pale.
Ufuko ya bahari ile.
Ile mbegu pale pale ikaota. Ule mti ulipoota pale pale ukakomaa, pale pale ukazaa tunda, pale pale likaiva.
Kwa muda huo huo na saa hiyo hiyo
Yaani hata masaa mawili haijaisha,
Allah akafanya maajabu yake.
Mungu akafanya muujiza kwa mtume wake. Ndege akajisaidia, mbegu ikaota, ikakua, ikaweka maua, ua likatengeneza tunda, tunda likaiva, alafu ndege akapasua, akaanza kula.
tunda
Yunus akasogea akakuta pale kuna tunda tayari. Alikuta tunda gani? Tikiti maji.
Allahu Akbar.
ndo tunalokula mpaka saa hizi.
Mpaka leo mnakula tikiti maji. Yunus alipotoka kwenye tumbo la nyangumi, chakula cha kwanza alichokula kilikuwa tikiti maji. Kwa nini amekula tikiti maji? Kwa nini halikuwa tango? Kwa nini haikuwa papai?
Kanda ilikuwa epo.
Kwa nini haikuwa ndizi? Kwa nini haikuwa epo? Kwa nini lilikuwa tikiti maji? Kuna sababu kubwa mbili. Ya kwanza, alihitajika kupata glukosi ya kutosha, kwa sababu alikaa bila chakula kwa muda mrefu.
Tupe sababu dokta. Naam.
Kula tikiti maji kunamuongezea glucose ya kutosha, simple sugar fructose anaipata kwa haraka, anarudisha energy.
Glucose mwilini.
Ndio maana Mungu alimletea tikiti maji. Lakini kitendo cha kukaa bila kula wala kunywa kwa muda mrefu ndani ya tumbo la samaki na yuko baharini ana maji ya chumvi, ilikuwa lazima apate maji ya kunywa, na wakati ule asingeweza kuchimba kisima, lazima ale tikiti ili apate maji ya kutosha, ili digestion system ifanyike haraka, lakini absorption ifanyike vizuri katika blood capillaries baada ya kutafuna kitu ambacho kina sukari kwa wingi ya fructose kutokana na matunda.
Hiyo ndo kazi ya tikiti.
Ndio Mwenyezi Mungu akamjalia kumletea tikiti. Tikiti lina siri kubwa sana. Mgonjwa hata kama kachoka, mlishe tikiti. Tikiti lina siri nyingi. Tikiti hata kama unaumwa vidonda vya tumbo vimekupinda vinauma, kula tikiti, hata robo ya tikiti au nusu ya tikiti, litapoa maumivu hapo hapo. Hayo ndo maajabu ya tikiti, tiba kubwa katika mwili wa mwanadamu.
Subhanallah. Waislamu walifahamu hili.
Hawajui watu wengi, hata Wakristo pia wengi hawajui.
No. Tuendelee kutupa darasa.
Kwa hiyo tikiti ikawa ndo chakula Yunus amekula, na hii siku hii alotoka na kula tikiti na kupata msamaha, hii ndio ilikuwa siku ya kwanza, ilikuwa siku ya pili ndani ya mwezi wa Dhulhijja. Mwezi ule wa Dhulhijja ilikuwa siku ya pili, lakini sio ile ya Adam.
Mwezi huo wa Dhulhijja
Hii ni mwezi Dhulhijja, kipindi cha Yunus.
sio ya damu. Naam.
Sio, nimeeleweka sawa sawa?
Hapo umeeleweka.
Siku ya mwezi tatu Dhulhijja, Mwenyezi Mungu ndio alijibu dua ya Nabii Allah Yunus, alijibu dua ya Nabii Allah Zakaria, baba wa Yahaya au Yohana Mbatizaji. Siku ya mwezi tatu Dhulhijja, siku ya tatu ya mwezi wa Dhulhijja, tarehe 3 mwezi wa 12 katika kalenda ya Kiislamu, ndiyo siku Mungu alijibu dua ya Nabii Allahi Zakaria, baba wa Nabii Yahaya, mzee Zakaria, baba yake Yohana Mbatizaji.
Naam.
Yohana Mbatizaji ambaye babake mzazi anaitwa Zakaria, Zakaria ambaye alimuoa mamake mdogo Yesu, yani mdogo wa mamake Yesu, mdogo wake Bibi Mariamu.
Kumbe Yohana ndo Yahaya.
Yahaya Ndio Yohana Mbatizaji. Na Yohana Mbatizaji mtoto wa Zakaria. Zakaria anamuoa Yohana Zakaria anamzaa Yohana Mbatizaji au Yahaya kutoka kwa mama yake mdogo na Yesu mdogo wake, mama yake mdogo na mama Bibi Mariamu. Bibi Mariamu mama yake mdogo.
Yaani Mariamu
Bibi Mariamu mama yake mdogo ndiyo mama yake mzazi Nabii Yahaya. Maana yake mama wa Mariamu na mama wa Yohana Mbatizaji ni baba mmoja mama mmoja.
mama mmoja
Maana yake Yohana Mbatizaji na Yesu anaitana mtu na mjomba wake.
mdogo
Hawa ni Yohana Mbatizaji na Mariamu ni mtu na kaka yake, watoto wa mkubwa na mdogo.
mdogo.
Na mpwa wake.
Yaani watu hawajuagi tu kwa nini Mariamu alienda kulelewa baada ya kufiwa na babake, alienda kulelewa kwa mzee Zakaria. Alilelewa kwa babake mdogo, mume wa mamake mdogo.
Sasa
Sasa alipoona maajabu ya Mariamu katika makuzi yake, Mariamu alikuwa analetewa vyakula kutoka peponi. Mariamu alikuwa analetewa vyakula kutoka peponi.
peponi.
Jambo hili likapelekea Nabii Allahi Zakaria kuona maajabu ya huyu mtoto. Akaona, kwa nini mimi sina mtoto nisimuombe Mungu? Naye akanyanyua mikono kumuomba Mungu. Mwenyezi Mungu alipomkubalia dua, ile siku aliyomkubalia dua na kumwambia ishara ya kuwa utapata mimba, mkeo atapata mimba, utakuwa bubu, huwezi kusema kwa siku tatu. Ile siku anaambiwa maneno haya, ilikuwa siku ya mwezi tatu Dhulhijja. Siku ya mwezi tatu Dhulhijja, siku ya mwezi tatu mfungo tatu, ndio mzee huyu anapewa ishara ya kuwa mkewe ameshashika mimba, akawa bubu kwa siku tatu.
Dhulhijja,
Baada ya siku tatu akaanza kuongea na watu, mama anaanza kutematema mate, anaanza kutapika, na ndo kuja kuzaliwa mtoto anaitwa Yahya au Yohana.
Yahya, Yohana, wenyewe wanamuita Yohana Mbatizaji.
Hiyo ndo historia. Watu wengi hawajui historia wa viumbe, wanajua wanaendaenda tu. Namjua sisi Yesu, huwezi kumjua Yesu kama inavyomjua Uislamu. Huwezi kumjua Yohana kama unavyomjua Uislamu. Uislamu unawajua manabii hawa vizuri sana katika maisha yao. Na kuna watu wanafikiriaga baba yake Mariamu, babu yake Yesu mzaa mama yake, eti alikuwa mzungu au alikuwa mtu wa taifa la Kiyahudi, alikuwa mzungu.
Sawa sawa,
Hapana, alikuwa Myahudi, lakini alikuwa mtu wa Middle East. Babu yake Yesu mzaa mama yake amezikwa Salala, Omani, ni mpakani mwa Omani na Yemen.
ndipo alipozikwa.
Na babu yake Yesu mzaa mama yake ndo kwa sasa anaongoza kuwa mtu pekee kaburi lake linaonekana kuwa ndo kaburi refu kuliko makaburi yote duniani kwa sasa,
Yaani alikuwa mtu mrefu.
kwa mrefu sana. Na alikuwa mfanyabiashara huyu bwana. Kilichomfanya aje huko alikuwa mfanyabiashara.
Sawa sawa,
Teknolojia zamani hawakumsafirisha, wakamzikia huko,
Afrika huku kwetu.
sio Afrika, Asia, kazikiwa Salala, Omani. Tumeelewana vizuri?
Hapo tumeelewana vizuri.
Sasa tunapoizungumza siku ya mwezi tatu, mfungo huu wa mwezi wa Dhulhijja, Muislamu akifunga siku ya mwezi tatu, mfungo wa mwezi wa Dhulhijja, hali ya kuwa ana shida ya mtoto, akafunga siku hii, alafu ziko aya akazisomea kwenye maji kipindi cha mchana, jioni akafuturu maji yale, ikiwa nia ya kumwomba Mwenyezi Mungu ampe mtoto, wallahi Mwenyezi Mungu atampa mtoto hata kama alimwandika tasa.
Acha bwana.
Kwa sababu siku hii ndio Mungu alibadilisha maamuzi ya kuwa mzee Zakaria na mkewe wafe bila mtoto. Hii ndio siku Mungu alibadilisha maamuzi, akawapa, akaacha kadari, akabadilisha kwa dua ya Zakaria kwa mapenzi yake. Sio hiyo tu, dua nyingine yoyote utakayoomba siku hii Mungu ataijibu ukifunga. Yaani una dhiki na kutesa, una jambo linakusumbua, una haja unaitamani, siku hii funga. Alafu jioni ukitia maji ya utende, kabla ujala sujudu, mwambie Mungu na kadha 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 kadha, mwambie Mwenyezi Mungu shida zako kabla hujaenda kusali sala ya magharibi, alafu nenda kasali magharibi. Wallahi hutomaliza mwaka Mungu atajibu majibu, hata kama jambo lingekuwa gumu kiasi gani. Ndio siri ya kuwepo kwa dua hizi. Lakini siku ya mwezi 4 Dhulhijja ndio siku aliozaliwa Yesu.
Mwezi huu Dhulhijja.
Mwezi wa Dhulhijja, siku ya tarehe 4 Mfunguo wa Dhulhijja, mwezi wa 12 wa Kiislamu, ndiyo aliyozaliwa Yesu, sio tarehe 25 Desemba. Na wazungu walijua hilo kwa sababu kazaliwa kwenye mwezi mwandamo wa Kiislamu ulikuwa mwezi wa 12, wao wakabatiza kwenye mwezi wa 12 wa Januari ya Desemba ambao haupo katika mafundisho ya dini.
12.
Hiyo walichotofautiana tarehe. Kule wametunga tarehe 25 mwezi wa 12. Sasa wacha ona maajabu ya Mungu.
Naam.
Mimba ya Nabii Isa ilishikwa mwezi wa mfunguo 6 ambao ndio mwezi aliozaliwa Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sio nimeeleweka sawa? Wengi wanazaa miezi 9 na wiki 2 na kuendelea.
Sahihi kabisa.
Maanake ukihesabu kutoka mfungo 6, mfungo 7, mfungo 8, mfungo 9, mfungo 10, Shabani, Ramadhani, mfungo mosi, mfungo pili, mfungo tatu, Dhulhijja ni mwezi wa 10. Ndio Yesu alizaliwa. Kwa hiyo Bwana Yesu alizaliwa mwezi wa Dhulhijja, mwezi wa mfungo 10, mfungo 3, siku ya mwezi 4. Na mwanadamu yoyote atakayefunga siku ya mwezi huu, siku hii ya mwezi 4, mfungo mosi, mfungo 3, basi Mwenyezi Mungu kwanza atamsamehe madhambi yake, lakini atapata baraka ya kuwa mtu mtukufu na atanyanyuliwa daraja kama Yesu alivyonyanyuliwa mbinguni.
Mfungo tatu. Subhanallah.
Muislamu unasubiri nini kufunga katika siku hizi?
Kufunga.
Unafakamiaje vyakula hizo siku? Hizo siku za kufunga hizo zina siri kubwa hizo siku.
Zina nehma.
Naam. Lakini siku ya mwezi 5 mfungo huu wa tatu au mfungo 3, siku ya mwezi 5 mwezi wa Dhulhijja ndio siku aliyozaliwa Nabii Allahi Musa alayhi salatu wasalam.
Subhanallah.
Musa alayhi salatu wasalam kazaliwa ndani ya mwezi wa Dhulhijja, mwezi wa mfunguo 3.
Dhulhijja
Hajazaliwa katika mwezi ya Januari mpaka Desemba, kwa sababu wakati Musa anazaliwa Januari mpaka Desemba haipo.
haipo.
Amezaliwa mwezi wa Dhulhijja, mwezi wa mfungo 3, siku ya mwezi 5 ndo alizaliwa Musa alayhi salatu wasalam. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia yeyote atakayefunga siku hii ya 5 ya mwezi wa Dhulhijja, basi Mwenyezi Mungu atamuondolea dhiki zake zote zinazomsumbua, na kwa rehema zake na ukubwa wake atamtajirisha na atamuondoa katika unafiki.
Naam. Naam.
Yaani mtu akifunga siku ya mwezi huu 5 Dhulhijja, kwanza atamtajirisha, atamsamehe dhambi na atamuondoa katika unafiki. Yaani ikiwa unatamani Mungu akuondoe katika unafiki, funga siku ya mwezi 5 Dhulhijja, afu muombe Mungu niondoe katika unafiki.
Anakuondoa.
Mwenyezi Mungu anakuondoa. Siku ya mwezi 6 Dhulhijja ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyomkabidhi hii aya hii, inna a'tainaka al-kauthar.
Al-Kauthar.
Hii alipewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Siku anabashiriwa inna a'tainaka al-kauthar, anabashiriwa huo kauthar, mafanikio na kubarikiwa.
Innaka al-Kauthar.
Mwenyezi Mungu aliibariki siku ya mwezi, na aya hii iliteremka Siku ya mwezi 6 mwezi wa Dhulhijja,
Dhulhijja ndio inateremka inna atainaka.
Al-Kauthar. Na kumbuka ni mwezi 6 huo. Iangalie namba 6, ndo namba ya uumbaji hiyo.
Naam,
Mwenyezi Mungu anasema wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittatil ayami. Mungu kaumba mbingu na ardhi katika siku 6. Kuna siri kubwa sana katika namba 6.
namba 6.
Yaani watu kama wataitumia siku hii wakaamua kumuomba Mwenyezi Mungu siku hii ya mwezi 6, basi kuna siri kubwa sana. Na mwenye kufunga siku ya mwezi 6, kama Mwenyezi Mungu anasema inna atainaka al-kauthar, Mwenyezi Mungu atamfungulia milango ya mafanikio. Yaani kama una biashara, una kazi, una jambo fulani, au huna kitu, huna biashara, maisha, basi Mungu atakufungulia ile milango ya mafanikio, milango ya kupatia riziki itakuja kwa wingi katika mwaka, siku zinazofuata kuliko wakati wote.
Naam.
Kwa hiyo riziki zitakutafuta, sio wewe utazitafuta riziki.
Utafuta riziki. Sawa sawa.
Inna atainaka al-kauthar.
Kauthar.
Siku ya mwezi 7 Dhulhijja ndiyo siku Mungu anafunga milango ya moto.
Yeah.
Katika kama unavyoona ndani ya mwezi wa Ramadhani, siku ya mwezi mosi tu Ramadhani milango ya moto yote inafungwa.
Ramadhani
Na siku ya mwezi wa Dhulhijja una siri ya kufungwa milango ya moto, lakini inafungwa siku ya mwezi 7.
siku ya mwezi 7.
Pale milango inafungwa mpaka siku ya mwezi 10, pale hakuna mtu anaandikiwa kwenda motoni, milango inafungwa isipokuwa we mwenyewe ukaamua. Ndio manake nini? Hata ikatokea umefanya dhambi ndani ya mwezi siku zile, basi haiandikwi hapo kwa hapo, utasubiriwa mpaka ipitwe ndio inaandikwa.
Pite.
Kama ambavyo mwanadamu ukifanya dhambi leo haiandikwi mpaka baada ya masaa 24, na siku ile inasogezwa mpaka baada ya masaa kadhaa, mpaka zile siku 3 zipite.
Masaka, yani maana yake siku 3 zikatike.
Ukiwa hujatubu ndani ya zile 3, sasa Mungu sasa anaandika ili jamaa liache liwe kule. Kwa hiyo kuna siri kubwa katika kipindi hicho.
Hicho.
Mwezi huo Mungu anafunga milango ya moto, alafu anafungua milango ya uwepesi 30.
Milango ya wepesi 30.
Yaani milango ya mafanikio na uwepesi katika maisha 30 inafunguliwa. Njia 30 za riski unafunguliwa we mtu mmoja, ikiwa siku hiyo utafanya kufunga siku ya mwezi 7 Dhulhijja, unafunguliwa milango 30 ya mafanikio ya uwepesi.
Dhulhijja.
Sasa milango 30 utakosa hata mmoja wa kukunufaisha kweli?
Hauwezi kukosa. Sio mmoja, hata mitano huwezi kukosa.
Lakini wapi bwana, miezi hiyo watu wanafakamia vyakula tu, hata hawajui kwamba kuna faida kubwa.
Kuna faida kubwa ndani ya huu mwezi.
Sasa mimi nitafungaje bwana? Mimi nina kisukari.
Watu wanawaza tu, siku ya kwenda kusomea tukapike mchele.
Shida kubwa sana.
Naam.
Kwa hiyo mwenye kufunga mwezi 7 Dhulhijja, katika maisha yako unafunguliwa milango 30 ya mafanikio, milango 30 ya wepesi, ili kila jambo liwepesike katika riziki.
Naam.
Itabakia wewe tu kwenda kukutana nayo zile njia zako za riziki. Na ndio maana watu wengi wanafanikiwaga sana wanaofunga katika kipindi hiki. Anaweza kuwa maskini, hana uwezo, hana kazi, lakini riziki zake zikawa nyepesi.
Kipindi hicho. Sawa sawa.
Siku ya mwezi 8 mwezi wa Dhulhijja, hii inaitwa Yaumul Tarwiya. Yaumul Tarwiya ni siku ya kutafakari. Siku hii ndiyo aliyokuwa akitafakari ndoto Nabii Allah Ibrahim juu ya kile alichokiota usiku kwamba anamchinja mwanawe Ismail. Yaani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomletea ndoto Nabii Allah Ibrahim kwamba sasa mchinje mwanao. Kuna historia ndefu kidogo hapo.
Ndio.
Nabii Ibrahim alayhi salam baada ya kutoka Uru wa Kaldayo Iraki akiwa na miaka 70 akaenda mpaka Mesopotamia, akaishi kule katika Palestina ya leo.
Naam. Naam.
Akakaa muda mfupi, njaa ikamsumbua, hali ikawa ngumu, akasafiri akaenda Misri.
Naam.
Alipofika Misri akapata riziki kule.
Naam.
Kisa ni kirefu, mkewe akataka kuingiliwa na Farao na vitu kama hivyo. Akapewa mali nyingi za na mifugo na wafanyakazi, akarudi nao, ikiwemo Hajira ambaye alipewa Bisara kama mtumishi wake kwa sababu ya kumuomba radhi kwa lile kosa la kutaka kumuingilia hali ya kuwa ni mke wa kipenzi cha Mwenyezi Mungu nabii.
Mwenyezi Mungu.
Aliporudi sasa katika mji wa Kanaani, alipokuwa akiishi katika mji wa Kanaani kwa miaka yake ile karibu 10 akiwa pale Kanaani, alikuwa yeye katika mambo ya dini alikuwa mtoaji sana.
Yani jambo lolote la mambo ya Mungu au ya kijamii alikuwa anatoa kondoo 300, mbuzi 300, ngamia 300, ng'ombe 300, wanyama 300 300.
Naam.
Sasa ukitoa sana, wasio nacho huwa wana tabia sema jamaa linajipendekeza hili, linajionyesha linacho hili.
Sawa sawa. Naam.
Jamii ndivyo ilivyo. Ukionekana unacho na unatoa, watu wanaanza kusema hajifanya anazo, hana lolote. Kazi yake kutoa toa, yani watu wamuone tu.
Mnafiki tu. Wamuona anataka sifa.
Sasa aliposema maneno hayo watu, Nabii Ibrahimu ikampeni, alipoisikia ikampeni katika nafsi yake, akaapa kwa Mwenyezi Mungu, wallahi lau Mungu atanipa mtoto nitamchinja, sikwambiini wanyama. Na wakati huo kweli Ibrahimu alikuwa hana mtoto.
Mm.
Alikaa na Ibrahimu kwa muda mrefu. Baada ya miaka 10 Mungu akampa mtoto ya Nabii Ismaili. Akapata mimba. Akakaa tena miaka 14, miaka 24 ndio Mungu anamletea ndoto, mchinje mwanao.
Naam.
Kisha sahau zile historia za nyuma.
Kama aliahidi.
Sasa alipoipata hii ndoto Yaumul Tarwiya, ndo akakaa sasa kujiuliza, kwani ndoto ni ya Mungu au ya shetani? Lile kitendo cha kutafakari na kuwaza alikifanya siku ya mwezi 8 Dhulhijja.
Dhulhijja.
Na hii ndio siku Waislamu wanakwenda Mina kwenye ibada ya hija. Ikifika mwezi 8 Dhulhijja ndo Waislamu wanakwenda kumiminika Mina. Hii siku ndio mnalala Mina, mahala ambako watu wote mnalala kwenye mabanda chini.
Mina. Mm.
Hapa ndo rasmi hija inaanza siku ya mwezi 8 Dhulhijja.
Dhulhijja hii.
Hapo sasa ndo mnakutana, na siku ile mnapokwenda pale adhuhuri mnasali raka 2 na alasiri. Kwa hiyo mnaweza kusali adhuhuri na alasiri wakati wa adhuhuri, au adhuhuri na alasiri wakati wa alasiri, au mnaweza mkasali magharibi na isha wakati wa isha, au mkasali magharibi na isha wakati wa magharibi.
Alasiri. Mm.
Na pale ndio mnapata fursa ya kutoa mawaidha, kufundishana mambo ya dini. Watu wanafanya speech. Mmoja watu wamefanikiwa kufanya speech Mina ni mie. Sio mahali padogo hapo.
Wewe.
Hapo ukipata fursa ya kufanya speech, wewe Mungu kakupa baraka.
Ema hiyo.
Mimi nimefanya speech mwaka 2008 kwenye mabanda ya watu wanaozungumza Kiswahili. Nimepata fursa ya kuzungumza na jamii. Mimi Sule, alhamdulillah.
Jambo la kumshukuru Allah.
Kabisa. Yani maneno yangu nimespeech mahala ambako alikaa Nabii Ibrahimu akitafakari ndoto juu ya kumchinja mwanawe. Mimi nimezungumza, na achaje kumshukuru Mungu kwenye heshima hiyo.
Jambo kubwa sana.
Hapo mnalala. Na hii siku ya Tarwiya ina maajabu makubwa sana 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 sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku hii ameijalia mtu anayesimama hapo akaomba dua, wale wanaokwenda hija wanaosimama siku ile wakaomba dua pale, basi Mwenyezi Mungu huanza kuyasamehe madhambi yao pale pale kabla hawajafika Mina.
Naye kuomba dua.
Na yeyote atakayekuwa mbali na siku ya uwanja wa hija au viwanja vya Arafa na hija na hapo Mina, akawa katika hizi nchi zetu, siku hii imesuniwa kufunga.
Mm. Ndio.
Unafunga ili kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuwafikishe, akukubalie, akusamehe madhambi yako, akupokelee misamaha yako, hivyo.
Sawa sawa.
Siku ya mwezi 9 Dhulhijja ndiyo siku Nabii Allah Ibrahimu alayhi salam alithibitisha ndoto yake.
Naam.
Sasa ndiyo ilikuwa siku ya tatu, kwa sababu aliota ndoto mwezi wa saba, mwezi 7, mwezi 8 akatafakari, mwezi 9 akathibitisha ndoto ikarudi kwa mara ya tatu, na ndio ikaletwa kabisa sura ya Ismaili, sasa mchinje mwanao.
Mm. Mwezi 7 akatafakari.
Ilikuwa siku ya mwezi 9 Dhulhijja. Siku ya mwezi 9 Dhulhijja ndiyo siku ambayo pia Nabii Allah pale katika kilima cha Arafa ambako Waislamu wanakwenda kusimama, ndiyo mahala ambako Nabii Allah Adam alikutana kwa macho na macho kwa mara ya kwanza na mkewe Hawa baada ya kushushwa kutoka peponi, wakapoteana miaka 40.
Mm.
Adam kashushiwa India, Hawa kashushiwa Jerusalem, na walikuja kukutana Arafa, Maka,
Kwenye huu mlima.
kwenye huo mlima wa Arafa ambao Waislamu ndo wanasimama hapo siku ya Arafa, mahala ambako siku ya mwezi 9 Mtume sasa anasema Anaapa kwa Mwenyezi Mungu, yeyote anayesimama katika vilima vya Arafa siku ya mwezi 9 Arafa Dhulhijja akamuomba Mwenyezi Mungu kisha akawa na mashaka kuwa hajasamehewa, Mwenyezi Mungu anamlaani.
Mm. Yaani ukiwa na mashaka tu kwamba mimi hapa nitakuwa sijui nimesamehewa, sijui sijasamehewa.
Laana ya Mwenyezi Mungu iko juu yako.
No.
Yaani ukiwa pale wewe jibashirie tu ushasamehewa tena huna dhambi, wewe mpya. Wewe mpya.
Mpya.
Hata ungekuwa umefanya madhambi mpaka mbinguni, ukigusa pale na mwezi 9 umekukuta wewe mpya.
Mpya. Yaani kama umezaliwa leo.
Kama umezaliwa leo unaanza moja.
Subhanallah.
Imeupdateiwa manake.
Hiyo ndio mwezi 9 Dhulhijja. Mwezi 10 Dhulhijja ndio Nabii Allahi
Mm. Muhammad.
Ibrahim alimchinja mwanawe Ismaili katika eneo linaloitwa Jamarat.
Mm. Jamarat.
Na hii siku ya mwezi 9 kwenda mwezi 10, mahujaji kule Maka huwa wanatoka Arafa wanarudi Mina kwa kupitia Muzdalifa ili asubuhi waende katika eneo linaloitwa Jamarati.
Mm.
Kwa nini? Kuna siri hapa. Mkiwa mnatoka Arafa mkipita Mina hapa, amini, mkipita hapa katika tuseme wakati mnatoka sasa mnatoka Arafa sasa mnakuja mnafika hapa katika eneo anaita, limenitoka nimelitaja sasa hivi.
Mm. Arafa.
Ukifika hapa kuna
Mina, Jamara.
acha Jamarati hapa mtapakumbuka Muzdalifa.
Muzdalifa.
Mhm.
Muzdalifa pale kuna siri. Mahujaji siku wanapotoka Mina, wanatoka Arafa, wakati wanakuja Mina ili waende wakapiga mawe kesho asubuhi, unakwenda kulala hapa panaitwa Muzdalifa.
Muzdalifa.
Na Muzdalifa ndipo mahala panaashiria historia ya siku ya Kiyama na kisimamo kitakavyokuwa. Kwa sababu Muzdalifa kwanza hakuna nyumba yoyote zaidi ya msikiti wa Muzdalifa peke yake. Watu wote mnalala chini kwenye lami, wote
Wote.
wote, awe mfalme, awe tajiri, awe maskini, awe raisi, madhali ni Muislamu kaenda hija, ana nguo mbili ndani chukuchuku, mnalala hapo wote, mnalala hapo chini. Na hapo kuna siri hapo. Usiku huo unatakiwa usali rakaa mbili kumuomba Mungu msamaha. Hapo ndio mahala pekee ukinyanyua mikono yako kumuomba Mungu baada ya sijda akusamehe dhambi ulizowafanyia watu, Mungu anafuta zote, hata kama ulizini mke wa mtu.
Mm.
Hata kama ulisengenya.
Subhanallah.
Chochote ulichomfanyia mtu kwa mtu hapo Mungu anafuta, afu yeye anatafuta cha kumlipa huyo mtu. Yaani Mungu ndo atamalizana naye, wewe pale unamalizana na Mungu.
Kumbe
Kwa kama umeenda hija alafu umewahi kukosana na mtu, ufanikiwe tu kufika katika Muzdalifa, hiyo dhambi inafutwa automatically.
Mm.
kwa safari sio kuikosa hii.
Hija unaachaje kwenda bwana? Ukiona mtu anakosa kwenda hija alafu anatafuta pesa kwenda kutembea Marekani, huyo bwege.
Wapo wengi.
Huyo bwege. Nenda hija Muislamu, kuna siri kubwa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia katika siku ya mwezi 10 ndo akachinjwa, akataka kuchinjwa Nabii Ismail. Siku ya mwezi 10 Dhulhijja akataka kuchinjwa Nabii Ismail, na hii ndio siku imesuniwa.
Mm.
Alfajiri mahujaji wanachinja katika mji wa Mina. Akishachinjwa watu wanakwenda sasa Jamratul Kubra, pale wanakwenda kupiga mawe. Kwa nini wanapiga mawe siku hii ya mwezi 10 alfajiri, wakati Ismaili anataka kuchinjwa?
Mm.
Ibilisi alivaa umbo la kibinadamu akawa mzee, akamwendea, akawa anamshawishi Ismaili akatae kuchinjwa. Baada ya kushindwa kumshawishi babake na mama yake, akamfata mtoto, akajua kesi, akikubali mtoto kesi imeisha.
Mm.
Mbio akitimwa mtoto, mzee anakimbia, hawezi.
Hawezi.
Akajua nikimshawishi mtoto kesi imeisha. Akaambia ona, chinjwa, babako hakupendi, babako hivi, babako hivi. Asa wakati anamshawishi Ismaili amejaa imani, akawa ametafuta jiwe akampiga nalo sheitani, akapasua jicho lake la kulia, akabaki na jicho la kushoto. Ibilisi ana jicho moja, akapasua Nabii Ismaili.
Mpaka leo.
Mpaka kesho kutwa
Mashetani wenyewe Mfamaso anamuita Dajjal, ana jicho moja.
ana jicho moja Ibilisi. Ana siri kubwa Ibilisi. Kwa hiyo kesi ikawa hivi na jambo likawa hivi.
Hilo darasa jingine.
Kwa hiyo tunapozungumza mwezi wa Dhulhijja, una siri nyingi sana katika dua, una siri nyingi sana katika kufunga, una siri nyingi sana katika adhkari, una siri nyingi sana katika nyiradi.
Naam.
Watu wafuatilie muandamo wa mwezi. Wewe unayefuata mwezi wa kimataifa au wewe unayefuata mwezi wa kitaifa, ukifika siku ya mwezi Mosi Dhulhijja, weka nia mwaka huu kufunga. Sema hizi siku 10 sitakula, nafunga na nitajitengea muda wa kumwambia Mwenyezi Mungu shida zangu.
Naam.
Faasa Mwenyezi Mungu anaweza kuleta makubwa katika maisha yako, vitu vyako vikafunguka. Natumai leo mmefurahia na mmepata darsa, iwatoshe kwa hapa.